Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Nukta sifuri kwa Dar es Salaam ama 98.0 Kigoma, lakini unatutazama vile vile kupitia TBC1. Kama kawa, naitwa Khalid Ali Gangana. Tumesha hesabu za michezo na miziki za ziada. Kinachofuata ni mahojiano na wadau mbalimbali, wanakuwepo wa michezo, sanaa, muziki vile vile, lakini leo tutakuwepo na wa muziki pekee. Wimbo ambao unasikika unaitwa wimbo huu kutoka kwa Nini na tayari ndani ya mjengo yupo. Karibu sana mwanadada.
Niko poa.
Kabla kuimba wimbo huu ulikuwa unaimba nyimbo gani za watu tofauti tofauti, kama sio zako labda? Mara kwa mara ulikuwa unaimba nyimbo gani?
Yeah. Hello ya Beyonce, nyimbo za Diamond, nyimbo za Ben Pol.
Ambazo zilikuwa zinakupa mzuka yani. Hizo ndio nyimbo ambazo.
Yeah, ndo nyimbo ambazo nilikuwa napenda kuziimba. Yeah.
Kwa hiyo sasa una ngoma mbili.
Yeah, mbili.
Na hii ndio ngoma yako ya kwanza.
Ya kwanza ya.
Nikuuliza kwa nini umeamua kwenda kwenye muziki utajibu nini?
Ni kitu tu ambacho nilikuwa natamani kufanya tangu niko mdogo. Nikasemaga nikipata opportunity ya kufanya music, nitafanya music. Yeah, that's it.
Hii style ambayo unaimba ndio style yako ambayo ulikuwa unaifeel ama ilitokea tu studio ikabidi mbadilika fanya hivi?
Nyimbo yangu hii ya kwanza ni style ambayo ninaifeel. Though nimebadilika kwenye nyimbo ya pili kutokana na wimbo wangu wa pili nimebadilika tofauti na wimbo wa kwanza.
Kwenye wimbo wako wa pili.
Ila wimbo huu wa kwanza ni style ambayo always nimekuwa nikiipenda. Yeah.
Kwenye wimbo kwenye hii.
Yeah, wimbo huu.
Kwa hiyo yani wimbo huu unakuwa ndo balaa zaidi. Nikuuliza kwenye game tukio gani la hatari ambalo ulilipata? Tunajua ni msanii chipukizi ndio unaanza of course, na karibu sana kwenye game.
Asante.
Na uwe na nguvu kubwa sana ya kupambana, au vipi? Tukio gani la hatari ambalo uliwahi kulifanya ama lilikupata kutokana tu na challenge za game za muziki?
Hapana, si recall tukio la hatari, ila na recall tu challenges zilitokea, lakini hakuna challenge yoyote ambayo naweza nikasema mimi nimepata ilini affect kwa kiasi kikubwa. Hapana.
Haijawahi kutokea siku umechelewa kurudi home umefungiwa hivi na wewe ulikuwa labda kwenye show ama ulikuwa unaenda kwenye tukio lolote studio hivi?
Wapi? Hapana, hapana, haijawahi kunitokea.
Wazazi wa bless unachokifanya.
Yeah, kabisa.
Pole sana, nilisikia umefiwa. Ni nani ambaye alifariki?
Baba yangu mzazi.
Babako mzazi. Da, pole sana.
Asante.
Tupo na Nini? Agi nini ama ni nini tu?
Nini tu, Agi Nini was before.
Hivi kwa nini iwe nini?
Why iwe nini? Niliamua tu kutoa ile Agi, nikabaki na Nini kwa sababu niliona kwanza Nini ni jina ambalo liko unique, alafu very easy to catch.
Inaendana na nini? Kwa nini ilikuwa hivyo mpaka ukasema inabidi relate tu na hii? Unajua mtu unaamua kwamba mimi inabidi niwe hivi mavoko kwa sababu na uwezo wa kuimba hivyo nini nini. Nini yani imeendana nini?
Yaani mimi haiendani na kitu chochote wala haimaanishi kitu chochote. Nini is nini as in nini, kwamba nini kwa Kiingereza ukitafsiri ni what.
What? Yaani kitu gani? Kwani shilingi ngapi yani? Ni nini yani hivi?
Kwa hiyo my intention was, unajua ile kucatch attention ya mtu is lazima, unajua lazima mtu akisikia lazima aulize why nini, lazima mtu atauliza, and that was my intention. Mtu I curious kujua kwa nini ni nini, lakini it doesn't.
Na wewe ulikaa kabisa ukaamua ngoja nifanye iwe nini yani? Hakuna mtu ambaye alikupa.
Yeah. No. No, as before you said kwamba nilikuwa natumia Agi Nini.
Ukasema hii ndo mic yangu. Akine, yeah.
Yeah, ndo nilivyoanza kufanya muziki nikaamua tu kutoa ile Agi, nibaki na Nini as in nini.
Sasa kwenye game unataka kuwa kama nani? Kama Beyonce hivi ama kama nani?
Itakuwa huyo Beyonce.
Kama Beyonce. Ni Wimbo gani wake unaweza kuimba?
Asante. Oh, hello.
Nikikwambia utuimbie utaweza? Una mzuka huo wa kufanya hivi? Angalau kidogo hivi hello au vipi? Ngoja tunyamaze na nini? Twende hello.
Remember those walls I built? Oh baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound.
I found a way to let you in, but I never really had it.
Bala bala bala. Doze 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 doze. Nini unatisha? Ni balaa. Msikilizaji, tuko na Nini. Zamani alikuwa ni Agi Nini, anaonyesha uwezo wake. Beyonce ni mwanadada ambaye amemuinspire sana kuingia kwenye game na anatamani kuwa kama hivyo. Sasa Beyonce inabidi atoke mbele, nani Jay-Z atoke mbele ama inabidi uanze naye hapa hapa Bongo? Jay-Z. Jay-Z wako. Jay-Z wako atoke Bongo ama atoke mbele?
Inategemea vyovyote vile, kwa sababu nikisema nataka atoke mbele, huwezi jua anaweza akatokea hapa pa Bongo. Kwa hiyo it depends.
Watu wanasema sema eti kwamba uliruka na Nay wa Mitego. Ni kweli hilo? Ama ndo Jay-Z wetu au watu wazushi tu? Maana bwana hapa ndani bwana kuna mambo mengi kabisa. Umbea huu haufai kabisa. Bala gani pale? Mavoko alisema namna gani pale?
Actually, Nay ni siwezi kukataa kwamba nafahamiana naye, ni mtu ambaye kweli nafahamiana naye, ni mtu tu wa karibu, rafiki yangu, mshikaji, lakini there is nothing like personal between me na yeye.
Haikuwa kama ile Jay-Z na Beyonce.
Yeah, ilikuwa kama Jay-Z na Beyonce.
Lakini mpaka sasa hivi unawasiliana naye.
Yeah.
Ni brother, si ndio? Anakushauri kwenye game, si ndio?
Yeah,
Ana mchango gani kwenye game lako wewe?
Ni mtu tu ambaye ananishauri vitu vingi, like sasa hivi game iko hivi, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. As you know, ni mtu ambaye ana experience tayari kwenye game. So yeah, hivyo.
Haitham alikuja pale tofauti za watu tofauti tofauti. Kuna sauti zake kwenye nyimbo za wengi, watu hawajui. Umeelewa? Wewe je, kuna sauti zako kwenye nyimbo za wasanii wengine tofauti ambapo watu hawajui?
Yeah.
Kama ngoma gani?
Dogo Janja.
Okay.
Kivaji unapendeza.
Ah, ukivaje unapendeza. Ukivaje unapendeza. Hiyo tu.
Yeah, it's really, yeah, so far ni hiyo tu ambayo ndio nimefanya back.
Na hiyo ni kwa sababu ya pale MJ, right?
Yeah.
Watu wanasema management ya Daxo kama inazingua. Wewe mbona unadumu naye? Na haitham.
Inazingua as in how?
Yaani wasanii wanaondoka, wasanii wanaondoka.
No, so far Daxo sisi ndo wasanii pekee ambao wamewahi kutumanage. Ukizungumzia MJ ndio imewahi kumanage wasanii wengi kama kina Godzilla and all that, lakini wale walikuwa chini ya Mako Chali kama ni mfuatiliaji mzuri. Lakini so far Daxo ameanza na sisi tu, sisi ndo wasanii wake wa kwanza ku manage, na so far hamna mtu yote ambaye ameondoka tangu ameanza ku manage wasanii.
Na mpo wangapi? Na manager wangapi?
Mpaka sasa hivi tuko watatu, ingawa mmoja bado hajawa introduced kwenye muziki.
Agniko naye anaweza kupika eh? Unaweza kupika?
Naweza ndio kupika.
Kupika nini sana sana wewe? Tuna jiko hapa, sema. Pika nini yani? Unapika nini? Unaweza kupika nini Aginini?
Ndizi ya Tabora.
Ndizi eh? Wewe ni mtu wapi? Tabora.
Yeah.
Tabora kule mnakula ndizi? Ah, kutokea kwa jirani pale kidogo Bukoba pale.
Sijui. Jirani.
Sawa sawa. Bwana anasikiliza wimbo huu. Akiwa amemisi, akiwa anamkumbuka. Tunaye Beyonce wetu hapa, kama unamkumbuka labda Jay-Z wake, lakini sio Nay wa Mitego, amekataa hilo kabisa. Tusikilize ngoma nyingine inaitwa Kumsahau. Ujumbe wako udondoshe kule kwenye Instagram, Facebook na Twitter, Khalid Ali Gangana, ama tucheke kwenye FB page yetu Gangana Info Channel. Tupo na Nini, zamani alikuwa anaitwa Agi Nini, kutoka wimbo huu hadi Kumsahau. Ukisikiliza maudhui unaona ukimisi, unasikiliza wimbo, lakini sasa hivi unamsahau. Wimbo huu vipi? Una lolote katika maisha yako unakugusa ama unamgusa rafiki yako wa karibu?
Hapana. Hapana. Ni nyimbo tu ambayo ni idea tu ambayo ilikuja. Tulikuwa tu tuko studio na Daxo. Tukasema tu tuandike this idea ya kumisi mtu ambaye yuko mbali, then ukikaa unaamua kusikiliza wimbo ili kumkumbuka the person, yeah.
Lakini sasa hivi unamsahau. Kwa nini umsahau?
Sasa hivi nimeamua tu kumsahau.
Umpotezee. Kwenye video kuna mastaa kibao, naona mastaa wengi sana kwenye video. Ilikuwaje mpaka ukapata wale wale? Wapo kina Billnass na wengineo wengi.
Kipindi ambacho na
Hata shosi yako kabisa vile vile yumo mule, eh?
kama actually Dogo Janja, Billnass ni wanafamilia. I can say ni wanafamilia wa MJ Records. Ni watu ambao wanafanya kazi pale MJ Records. Kama Janja, kipindi ambacho mimi na shoot video yangu ndio kipindi hicho alikuwa nahisi anakaribia ku release his track ya Ukivaaje.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao wako always around pale. Tukaona sio mbaya, wakaamua tu kujumuika na sisi kuja kufanya the video.
Wewe unapenda kuwa star? Ama ikitokea itokee tu.
Hapana, sipendi kuwa style kitokea itokee.
Hauna intention ya kuwa star, una intention ya kufanya muziki tu.
Ya kufanya mziki cause ni kitu ambacho nakipenda. Yaani ingekuwa basi imetokea.
Je, ikitokea ukiwa star itakuwaje? Utajishaua wewe. Unasemaje Evelyn?
Fasta fasta ama vipi?
Hapana.
Mi nataka nimuulize bidada hapa kwenye issue ya game. Sasa hivi tumeona watu wanakaza sana na wadada wapo wengi. Wewe umejipanga kutoka tokaje ili utusue walau uende hata mbele huko ukatuwakilishe?
Kitu ambacho naamini ni kwamba kitu ambacho naamini ni I believe in hard work.
Moja bana. Aha.
Alafu kufanya kile kitu ambacho watu wanapenda kusikia, wanataka kusikia. As you said kwamba game imebadilika, wasichana sasa hivi wako wengi. And that is a challenge. Unajua zamani kulikuwa hamna wasichana wengi hivi kwenye game kama hivi sasa.
Yeah, sure.
So wasichana wanavyozidi kuongezeka, unajua na akili inazidi unajua sasa hapa nataka nifanye nini ili nimzidi mtu fulani
Okay, unapenda kupiga show ya live au ya CD playback?
live.
Why?
Cause I believe ni mtu I believe mtu ukipiga show ya live naamini tu kwamba uwezo unaonekana zaidi kuliko ukipiga like back na CD.
Nini unasoma?
Hapana, kwa sasa hivi sio.
Umesha. Ah, sasa unadili na kwenye game tu sasa hivi eh?
Yeah.
Wanadada wengi wanapitia challenge mbalimbali. Wewe umeshawahi kutoa mimba wewe? Ushawahi kutoa ujauzito?
Hapana.
Ikitokea ukiambiwa utoe,
Sidhani kama nitatoa.
itabidi ufe nayo tu.
Itabidi tu nifanye.
Itabidi utage tu kama nani?
Ah, kama Beyonce.
Venance na Beyonce. Ah, nini kinakuboa sana kwenye game?
Kwenye game. I think ni kuna kitu sijui nikiitaje. Si ni dharau, sijui niitaje, yani sijui niite vipi. Kwamba unaweza like ukamtafuta mtu for a purpose ya kufanya naye kazi maybe ehe, alafu yeye akachukulia kama unajua, yani akafikia kitu kingine kama anapotezea and all that.
Labda kazi yani.
Kwa hiyo inakuwa kama
Kama bado mdogo hivi yani anaona anachukulia.
I think ni naita sijui ni dharau sijui. I think so.
Aha. Sasa sisi tuna maswali mengi sana. Kuna challenge question vile vile tofauti. Bila shaka utakuwa unamjua huyu, eh?
Nani? Yeah.
Huyu ni nani?
Haitham.
Aidha.
Yeah.
Hebu niambie kitu gani kinakuboa kutoka kwa udada?
Ui.
Uliwahi kuposti katika Instagram yako? Niambie kitu gani kinakuboa kwa huyu dada? Ah, nataka ionekane. Huyu ni Haitham, naye ni msanii mpya kabisa kwenye game.
Mbea huyo.
Wote wanamenejiwa na Daxo, eh?
Yeah, Daxo.
Na yeye ni msanii mwenzake huyu. Aliwahi kuja kama alichelewa, tutakuwa naye siku moja live, tutakuwa naye utaweza kumuona. Na anatesa na ngoma yake inaitwa Playboy akiwa amemshirikisha mwanadada Wema Sepetu. Huyu anaitwa Haitham. Na anakusupport sana. Naona ana repost, ana nini na wewe unafanya kama hivyo.
Yeah. Yeah, kweli.
Sasa kitu gani kinakuboa ambacho pembeni ukikaa unamsengenya alafu huwezi kumwambia?
Actually mimi hiyo kama kuna kitu ananiboa lazima nimpate nimwambie.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo hauna kitu ambacho kike.
Yani so far hamna, na kikitokea lazima nimpate nimwambie kwa sababu kwanza we are very close friends. Yeah, ni mtu ambaye na spend.
Amnuniani kwamba katoa ngoma nzuri Daxo kama kamnyongea biti nzuri.
Ah, wapi kwanza ukiangalia sisi kazi zetu almost nyingi zinakuwa zinashabihiana yani. Kama umesikiliza Playboy ilivyokuwa kali, ngoma moja kali sana. Yeah. Umesikiliza yangu. Kwa hiyo hivyo vitu Daxo actually anajitahidi ku maintain, unajua kwamba this one iwe iko na hii. Ingawa kila mtu anafanya ngoma ya tofauti, muziki wa tofauti mimi.
Unafikiri ni wakati wa wewe kuanza kulipwa ama bado inabidi utumike kidogo ili ujitangaze?
Actually kwa sasa hivi I can say, siwezi nikasema it's too early, lakini kama ni bado pia muda, it's fine with me kwa sababu mimi right now my only focus is ni kufanya kwanza mziki nijulikane, ni watu wajue mziki wangu. Nikishafikia stage fulani hapo sasa nikiona hapa sasa hapa ni lazima, then
Sasa challenge question, unamjua paka? Paka ni nani?
ni mnyama kufuga.
Mnyama ya kufuga. Unaweza kulia kama paka? Hebu lia kama paka kwa.
Meow.
Nini? Ngoja nipunguze hii. Unasemaje?
Meow.
Unataka maziwa, unataka nini? Eh bwana, muda umekwenda kweli kweli. Baada ya kumsahau ni tumalizane na Agineni. Ah, nini sasa hivi sio Agineni. Zamani ndo Agineni. Sasa inaitwa nini? Baada ya kumsahau.
Inshallah Mungu akipenda, kuna project ya kundi ambayo inakuja. As you all know kwamba sasa hivi tuko kundi Three Girls pale MJ Records. Kwa hiyo itakuja project ya kundi, then after project ya kundi itakuja na hii project yangu ya tatu.
Basi shukrani sana, kila la heri na mafanikio mema.
Asante sana. Asante.
Asante sana. Tulikuwepo na Nini vile vile akuja kutambulisha ngoma yake hii kumsahau, lakini kufahamu mawili matatu. Mwanadada kutoka Tabora.
Si ndio? Eh. Sawa. Lakini tupo na Steve R&B, tuko na Bright vile vile, tuko na wasanii wengine ambao wamekuja kutambulisha ngoma zao. One more time. Bana mwite Steve R&B.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.